Haukuwa mradi wa kuja kufungua wa shilingi milioni 143, lakini hata ukiupiga vizuri, hata hiyo thamani iko juu sana. Mimi nimejenga nyumba, ninyi mmejenga nyumba, na hili siwezi nikalificha. Ndio maana nimezunguka hivi nikaangalia, nikasema hapa hamna, hapa tumeliwa. Nikazungumzie wapi? Ofisini hapa hapa, ili Brigedia Jenerali ujue. Nina uhakika kama umejenga nyumba, huwezi ukajenga nyumba ya namna hii kwa shilingi milioni 143. Never. Nilikuwa namuuliza waziri mkuu, wewe unaweza ukajenga hii kwa shilingi milioni? Akasema hapana. Akasema mimi hapa kama milioni 60. Nikacheki mimi nyumbani nimejenga nyumba ukubwa kama huu milioni 40. Kwa hiyo tufike mahali tuwe tunazungumza vizuri. Nilikuwa nawaangalia hao wataalamu, nikasema hawa ni wataalamu wa variation pia, kwa sababu nimehesabu mabati ya upande huu hayafiki 20. Nendeni mkahesabu upande huu tu. Sasa piga upande huu, piga upande ule, piga na upande huu, zidisha mara 4. TAKUKURU ng'ata, TAKUKURU ng'ata, Tanzania oye! Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa mnayoifanya ambayo ni nzuri sana, lazima muanze pia kujitathmini. Mmeniomba fedha hapa za kujenga ukuta bilioni 1, nyumba 7, bilioni 1. Tulipoamua kuanzisha makao makuu ya Dodoma kwamba wizara zote zihamie Dodoma, kila wizara ilipewa bilioni 1 kujenga makao makuu yake na ikamaliza. Mumuulize Simbachawene hapa, mumuulize hata waziri wenu, hata katibu mkuu wa utumishi yuko hapa Ndumbaro. Bilioni 1 wamejenga wizara pale Mtumba, kila mmoja, kila kitu. Sasa Mgema akisifiwa, tembo huweka maji. TAKUKURU msianze kuweka maji, na hasa kwa sababu TAKUKURU mmekuwa ni chombo ambacho hakiguswi, na hata akipatikana mbaya miongoni mwenu wala hapelekwi mahakamani na kufungwa. Mnatafuta njia, amerudisha, amerecover. Alikave, si angerecover akiwa ndani amefungwa? Kwa nini wengine hawarecover? Sasa mimi nawaeleza kama kiongozi wenu, you should change. And the change should be total change. Mkianzia na kosti za ujenzi. Na kosti hizi nimezisikia zamani kabla hata wewe hujawa mkurugenzi. Mmeokoa fedha nyingi. Ningetamani niwape pesa za kujenga hizo kuta, lakini si kwa kosti hiyo. Nendeni mkakae tena. Lakini inawezekana watu wako wanaokufanizia variation, wewe umechukua roho, wanaweza wasikupe variation ambazo ni za kweli. Tatu, ukipiga hesabu matofali yaliyoenda hapo, unayajua, unapima urefu wa nyumba, unachukua tofali moja la inchi 6, huwa ni inchi 18 kwa 9, unagawa kwa mita utakazozipata pale.
Unaangalia na urefu, utajua matofali mangapi yameenda kwenye upande huu. Unatoa upana wa madirisha na mlango, utajua matofali mangapi yalienda hapa. Unaangalia na vyumba, unaangalia hata kwenye kenji zile mbao zilivyotumika, ulitumia za nchi ngapi, zilikuwa za 2 kwa 6 au 2 kwa 3? Je, zilipakwa dawa au nini? Unahesabu tu, ni simple mathematics. Kwa hiyo mnayemsaidia Brigadier General, hebu kaeni basi vizuri, nisije mimi nikajenga nyumba hapa ya milioni 60 ikawa kubwa kuliko hii. Huyu ataondoka na ninyi mliomsaidia mtaondoka. Huu ndio ukweli. Na hata wafanyakazi wanafahamu, sio kwamba hawafahamu, wanafahamu yanayofanyika mengine ya TAKUKURU sio mazuri sana. Lakini nakubali kuwa wapo wafanyakazi wa TAKUKURU wanafanya kazi nzuri sana, na ni wengi, na wanajitolea, wana sacrifice hata maisha yao. Lakini wapo TAKUKURU inawezekana hata 5% ya wafanyakazi ni ovyo kweli. Sasa wafanyakazi ambao ni ovyo, msiwaharibie hawa wazuri. Sifa hizi zote nilizozitaja hapa ni kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa na wafanyakazi wa TAKUKURU. Ninawaomba sana mrekebishe hizo kasoro. Ninawaomba sana mrekebishe hizo kasoro. Mliamua nifungue nyumba 7 kwa pamoja. Mimi nimeamua kwa heshima ya TAKUKURU, kila nyumba itafunguliwa peke yake. Hizi nyumba za Mpwapwa zitafunguliwa na makamu wa rais. Nyumba ya TAKUKURU Manyoni itafunguliwa na spika. Nyumba ya TAKUKURU Masasi itafunguliwa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Nyumba ya Namtumbo itafunguliwa na Mheshimiwa Mkuchika. Ya Ruangwa imeshafunguliwa na Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo hilo jengo la intelijensia atalifungua yeye la hapa Dodoma. Na mimi ya hapa ndio nifungue hii moja ambayo nitaifungua, lakini gharama zake ziko juu. Sizifahamu zingine. Hii gharama iko juu, iko juu. Lakini nimeamua kuifungua.